Kwa jina naitwa Mohamed Yusuf Haji, ni mkufunzi katika jumuiya ya Uwamwema, na kama mnavyojua kwamba Uwamwema inashirikiana na nchi na jumuiya nyingine zilizopo Uganda na Tanzania bara kuendeleza kilimo cha kilimo hai. Na katika kuendeleza huko tuna vikundi mbalimbali ambavyo tunaviita FFLG au Farmer Family Learning Group, ambazo huku Tanzania tunazo hapa Zanzibar, Unguja na Pemba, tunazo Dodoma, Chamwino na vikundi kama vinne vya Uganda. Sasa kutokana na kwamba sote tunafanya mradi mmoja ambao sote tunafadhiliwa na Organic Denmark au OD kwa kifupi, tunafanya ziara hizi za kubadilishana uzoefu na utaalamu katika kilimo hai kwa vikundi vyetu pamoja na watendaji. Sasa ziara hii tunatarajia kwamba tutapata kupata uzoefu wa Wazanzibari, watapata Waganda na Watanzania bara, na wao kutoka kwao watatoa maelezo au na ushauri kwa wakulima wetu ili kuendeleza kilimo hai nchini.
Sasa tumeona wa Uganda wamekuja Zanzibar. Je, Wazanzibari walipata nafasi japo mara moja na wao kwenda kupata elimu Uganda?
Walishakwenda Wazanzibari kabla mimi sijaanza, walishakwenda wakulima na watendaji, na kuja mimi mwenyewe nishakwenda mara kama tatu pamoja na wenzangu kupata mafunzo ya kilimo hai na utendaji wake wote unaotakiwa. Kwa hivyo ziara hizi zinaendelea. Kwa mfano mwaka jana kulikuwa na kikao cha bodi kilifanyika Tanzania, mwakani kinatarajiwa kufanyika hapa Zanzibar, na mwaka huu kilifanyika Uganda. Kwa hivyo tunatembeleana kama kawaida.
Na mmetarajia kutembelea vikundi vingapi vya wakulima?
Kwa ziara hii tunategemea kutembelea vikundi kama vinne. Kimoja ndio hichi hapa cha Donge ambacho kinaitwa Vanilla Spice FFG, ni kikundi cha vijana watupu hichi. Halafu tuna kikundi chengine cha Dunga Kiembeni ambacho nacho kina mchanganyiko vijana na watu wazima na wazee, tunasema wazee. Na kikundi chengine cha Bungi ambacho ni vile vile kina vijana na wazee, na kikundi chengine cha Kizimkazi ambacho hicho ni kina mama watupu.
Nini wategemee wakulima wa Zanzibar kupitia ziara hii ya wageni kutoka Uganda?
Wakulima wa Zanzibar wategemee kupata ushauri wa namna gani waendeleze shughuli zao za kilimo hai, na wao vile vile wategemee kutoa ushauri kwa lile ambalo wageni wataliona limewavutia. Kama hapa mmeona je tulivyotembelea, wageni wamevutiwa na hili zao la vanila, na wao wameuliza mengi mbegu, ingawa wametaka na mengine mikarafuu, ingawa kwa hazioti, lakini na wao wametaka ushauri vipi wakapande kwao, lakini ni ngumu kwa kwao.
Na mmekuwa mkishajihisha vijana pamoja na wazee, kina mama kujiunga na vikundi hivi vya kilimo hai, au labda kuna watu ambao mnawateua maalum kwa ajili ya kuendeleza kilimo hiki cha vanila?
Tunashajihisha vijana na wazee kwa pamoja. Kwanza tunashajihisha wale waliokuwepo na wale wapya ambao wanataka kujiingiza. Kama hichi kikundi kilikuwa cha vijana, na wajua vijana hawakuwa na kilimo, lakini wameshajihishwa mpaka wameingia na wanaendeleza na wanaona manufaa yake sasa hivi.
Na wito wako labda ni upi kwa vijana ambao wao hawapo kwenye kikundi cha aina yoyote na wala hawajishughulishi na kilimo cha aina yoyote?
Tunawaambia vijana wasitegemee ajira, ajira ni mtu mwenyewe. Watizame mfano hawa vijana, japo kwamba wana kazi zao nyingine, lakini na hapa ilikuwa ni chanzo ambacho kina watu waliokuja hapa kuwatembelea, hawa ndio waliowavuta. Hapa tuna vijana walikuwa katika eneo hili, namna walivyopanda bustani, basi watu wamevutika na wao sasa hivi wanazalisha miche ya mibustani na wanauza, wamo katika kikundi hichi hichi na wanauza, na kwambia huku wanapata la hataki kazi yoyote. Kwa hivyo ajira mtu ujitafutie mwenyewe na ujitoe uonekane.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie ziara njema.
Asante sana, nashukuru sana, karibuni tena.
Habari ya muda huu?
Salama, habari yako?
Ni nzuri. Mtazamaji anatamani kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Margaret Jobu Malogo, Master Facilitator TOA Dodoma.
Na wewe ni miongoni mwa wageni ambao wametoka Tanzania bara kuja kutembelea wakulima wa kilimo hai hapa Zanzibar. Je, na wewe ni mkulima?
Ndiyo, mimi mwenyewe pia ni mkulima, ninalima kilimo hai.
Na zaidi unakuwa unajikita kwenye kilimo cha aina gani?
Kwa kule kwetu Dodoma sisi tumejikita kwenye mazao ya biashara, mfano alizeti, karanga, mahindi, mtama. Ni mazao ambayo yanastahimili ukame, kwa kule kwetu Dodoma ndio mazao tunayolima, lakini pia na mboga mboga.
Mboga mboga pamoja na matunda tunalima, na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo.
Na vilimo hivyo ambavyo mnalima hapo Dodoma pia na vyenyewe hamtumii kemikali?
Hatutumii kemikali. Kwanza kabisa sisi ni wawezeshaji ambao tunahamasisha jamii iweze kutumia kilimo ekolojia kwa ajili ya kuweza kutunza ardhi, lakini kwa ajili ya kuwa na kilimo kile ambacho ni endelevu na kwa ajili ya ustahimilivu wa afya za wanadamu. Kwa hiyo sisi tunatumia kilimo ambacho ni hai cha kiikolojia. Mimi mwenyewe nikiwa kama mwezeshaji, lakini ninalima bustani za mboga mboga na matunda, situmii kemikali za aina yoyote, ninatumia kilimo hai. Kwa hiyo unapokuja kwangu, unapokuja kunitembelea, utakula vile vitu ambavyo ni vya asili kabisa ambavyo havina madawa wala mbolea za kemikali.
Kupitia ziara hii nini ambacho umejifunza?
Kupitia ziara hii, kwanza kabisa nimeweza kutembelea Zanzibar. Sijawahi kufika, lakini baada ya kufika huku Zanzibar nimeweza kuona kwamba Zanzibar ni mji ambao ni wa kipekee kabisa, lakini Zanzibar ni watu ambao pia wamebarikiwa na wenyewe pia wana ardhi na wanaweza kuitumia vizuri ardhi yao. Lakini pia nimeona maji wanaweza kuyatumia vizuri, lakini zile fursa ambazo zipo zinazowazunguka wameweza kuzitumia vizuri kabisa ipasavyo. Lakini kitu kingine ambacho nimeweza kuondoka nacho ni kwamba ujumuishwaji wa wanawake katika shughuli hizi za kilimo. Tunapoenda sehemu nyingine unakuta labda ni vikundi vya vijana peke yao, lakini kwa hapa Zanzibar nimeweza kuona hata wakina mama ambao wana umri zaidi ya 50 wanaweza kujikita kwenye masuala haya ya kilimo ekolojia. Ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Lakini vijana nao pia hawako nyuma kuweza kufuata akina mama ni nini ambacho wanakifanya katika masuala haya ya kilimo ekolojia, ili na wenyewe waweze kufanya kile kilimo kikawa endelevu zaidi. Kwa maana akina mama wale wanapokuja kustaafu kwa masuala haya ya kilimo, wanapokaa kupumzika, basi vijana wanaweza kushika vijiti kwa ajili ya kuweza kuhamasisha kilimo ekolojia na kikaweza kuwa endelevu zaidi.
Tumeona kwamba bila shaka umeona vilimo mbalimbali kupitia vikundi vya wakulima. Kilimo gani ambacho kimekuvutia kipo hapa Zanzibar na Dodoma hakipo?
Kwa kweli kwanza kabisa wanasema Zanzibar ni mji ambao ni wa marashi ya karafuu. Kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kunivutia na nimeona vanila ambayo nilikuwa sijawahi kuona viungo vya vanila, lakini karafuu. Kwa hiyo nadhani nimezidi kupata elimu zaidi na naendelea kupata elimu zaidi kwa hizi siku ambazo nitakuwepo hapa, niweze kujua je, nikichukua vanila nikaenda kuipeleka Dodoma inaweza ikastahimili ukame. Kwa hiyo nami pia ninatamani sana hiki kilimo kiweze kwenda hata kule kwetu Dodoma, ingaje kule Dodoma ni mji ambao ni mkoa ambao unakuwa na mvua chache, lakini huko wenzetu tumeona wana misimu miwili ya mvua, kitu ambacho wenzetu ni fursa nyingine pia. Kwa maana sisi msimu wetu wa mvua ni unategemea mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo inanyesha mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo huku ni kilimo ambacho kimeweza kunivutia zaidi, lakini elimu ambayo tunaifanya kule kwetu ya kutumia kilimo mseto, huku nako pia tumeweza kuikuta kwamba watu wanafanya kilimo mseto, na tukiona hata mfano tu hapa penyewe tulipo, shambani hapa tulipo, kuna kilimo mseto ambapo mtu amepanda migomba lakini haachi nafasi ikaenda peke yake, anapanda na pilipili hoho. Kwa hiyo anapovuna ndizi anavuna na pilipili. Anapokuwa anavuna pilipili lakini anaweza kuvuna na magimbi, anaweza kuvuna na mananasi. Kwa hiyo hata kama Mwenyezi Mungu mabadiliko ya tabia nchi yakawa yameathiri kwa kiasi, yani kwa namna moja ama nyingine, huwezi ukakosa chakula nyumbani kwako, lakini huwezi ukakosa hata kile kipato kwa ajili ya kuweza kuendesha familia yako na kuweza kuihudumia jamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunashauri sana kilimo mseto ni kizuri, kwa maana kilimo mseto kinasaidia hata katika uongezaji wa kipato kwa mara moja badala ya kupanda zao moja kwa msimu mmoja. Asante, lakini ushauri wangu mimi ambao sasa ninaweza nikautoa kwa wana Zanzibar, lakini Tanzania kwa ujumla na hata wageni ambao wamekuja kufanya ziara hapa kwetu ambao wametoka Uganda, ni kwamba tuweze sasa kuona ni kwa namna gani sisi vijana ambao tumeweza kupata fursa ya kuweza kuendeleza kilimo hiki ekolojia, kusambaza elimu hii kwa vijana wenzetu, kwa maana kilimo sasa hivi hapa kwa vijana wanakichukulia kwa namna tofauti, kwamba mtu anapojishughulisha na kilimo ni kwamba yule ambaye amefeli shule au ni mtu yule ambaye hana kazi nyingine za kufanya. Kwa mimi niweze kutoa wito kwa vijana wenzangu ni kwamba sisi kama vijana tunatakiwa tupeperushe bendera ya kilimo ekolojia, kwa maana sisi ndio tunaoweza, lakini sisi ndio ambao wenye nguvu tunaotegemewa na nchi hii. Lakini vijana kama vijana tutakapokuwa tunajikita na kilimo ekolojia ni kwamba tutaweza kuilinda hii ardhi kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Kwa Kwa hiyo kama vijana tusiweze kukaa na kusubiria ajira kutoka serikalini. Mwisho wa siku sasa tuweze kujikita kwenye masuala ya kilimo, lakini kilimo ambacho ni endelevu, kilimo ambacho ni stahimilivu. Lakini pia sisi kama vijana sasa tuweze kujikita kwenye masuala mazima ya hiki kilimo, kwa maana hata kama ukipata ajira yako serikalini, lakini usisahau kwenye masuala ya kilimo. Unalima kilimo hata kama ni robo heka kwa ajili ya mboga mboga, kwa maana utakapotoka serikalini utataka kula, lazima uwe na mboga mboga pale nje, lazima uwe na mahindi, usishie mahindi ndani. Kwa hiyo niwahimize sana vijana, niwaase sana vijana waweze kujikita kwenye masuala mazima ya kilimo, kwa maana kwa sasa hivi hapa kilimo kinalipa, na hata mimi hapa mmeniona ni mkulima, lakini mwingine ameshazoea kumuona kwamba appearance ya mkulima ni lazima awe ni mtu ambaye yuko rafu na nini, ndiye anayesemeka kwamba ni mkulima.
Haina shida, haina shida. Wanasema akiba haiozi. Sasa tuna kesho nayo siku.
Kwa hiyo vijana tuweze kujikita na masuala mazima ya kilimo, lakini tuweze kutengeneza sasa hata ule mnyororo wa thamani kama wanavyotengeneza huku Zanzibar na mikoa mingine, kwamba tunapolima basi tusiishie tu kulima na kuuza, bali sasa tuweze kutengeneza mnyororo wa thamani kwa kuweza kuweka package zetu vizuri, kuweza kuweka bidhaa zetu ziweze kuwa na ubora ili ziweze kuuzika hata nchi za nje, kama tulivyoweza kuona vijana wenzetu huko tulikotoka wanatengeneza viungo ambavyo hivyo viungo vinakuja kutunufaisha hata sisi, kwamba mimi nipo kule Dodoma lakini natumia kiungo cha pilau kinachoitwa Zanzibar. Kwa hiyo tuweze kufanya hivi na kuweza kusapotiana sisi kama vijana ili tuweze kuwa na Tanzania au nchi ambayo itakuwa ni endelevu, lakini nchi ambayo itakuwa haikumbwi na magonjwa ya mara kwa mara. Asanteni.